Waandike kwamba Mwenyezi Mungu ameghadhibika naye kijana huyu. Malaika wameshangaa, hawaingilii kati mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini hata kujua hikima yake tu ikoje. Wanadai kwa kusema, ya Rabbana, e Mola wetu, twalilia hali ya kijana huyu, ma alimna minhu illa khaira, sisi hatuelewi jengine ila mtoto ni mtoto bora kabisa kabisa. Falimadha laqitahu wa anta alayhi ghadban, kwa nini Mwenyezi Mungu umekutana naye kijana huyu na wewe umeghadhibika juu yake? Kwa nini ya Allah? Qala, Mwenyezi Mungu akawajibu malaika akawaambia, lianni a'lamu ma la ta'lamuna, kwa sababu kwanza msiniingilie kati, mimi ninayajua msiyojua nyinyi. Nyinyi mnaandika mpaka kwambieni mimi, kuna mambo nyinyi hamyajui yamo ndani ya vifua vya watu. Nyinyi mnajua dhahiri yao tu, mimi ninajua mpaka yale ndani ya vifua vya watu. Haya, nini alikuwa nacho mtoto hata Mwenyezi Mungu ameghadhibika naye? Innahu kullama qaddama laha ta'amaha, yule mtoto kila alipokuwa anampelekea make chakula, au ghasala laha thiyaban, au anamfulia nguo zake kwa uficho, mkewe asijue. Tawajjaha ilayya, huyu mtoto alikuwa anaelekea kwangu mimi muumbaji wake, ananiomba maneno. Qailan, katika maombi yake alikuwa anasema, Allahumma khudhha, e Mwenyezi Mungu mchukue tena mamangu huyu mimi, wa arihni minha, unipumzishe nistarehe na mtihani wake huu. Sina raha hata mke mimi kukaa naye, mke wangu hataki nimhudumie, na yuko mpaka leo bado. Basi katika dua zake naomba Mwenyezi Mungu mchukue, wa arihni minha, na mimi unipumzishe naye. Min ajli hadha, kwa sababu hiyo tu, ghadhiba Allahu alaihi, ameghadhibika Mwenyezi Mungu juu yake. Tuko bado katika sharti ya tatu. Katika sharti ya tatu miongoni mwa shurti za kukubaliwa swala, shurti hii walam yabit musirran ala ma'siyati, wala hajapitisha nyakati za usiku wala mchana katika jambo la kuniasi mimi, hapo nitaipokea swala yake mja anaposali. Lakini kama atainama na kuinuka kisha baadaye akitoka msikitini anakwenda kuniasi maasi makubwa katika akbar kabair, hapo kwa hakika sipokei ni ibada yake. Na miongoni mwa hayo mijambo ya akbar kabair, katika darsa iliyomalizika tukataja jambo la uququl walidaini, kuwaasi wazazi wawili, baba na mama. Ni katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelifunga pamoja na tauhidi ya ibada na pamoja na tauhidi ya aqida. Tauhidi ya ibada, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, na amehukumu Mola wako ya kwamba nyinyi viumbe msimwabudu mwingine isipokuwa yeye. Tauhidi ya aqida iko nyuma aya hii, yani wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhara, na wala usije ukathubutu hata mara moja kujalia pamoja na Mwenyezi Mungu kuna viungu vingine. Ukifanya hivyo, fataquda madhmuman makhdhula, utakuja kuchuchama katika hali ya unyonge, huku ukiwa ni mwenye kulaumiwa na mwenye kutelekezwa, kaachwa mkono, huna msaada. Hiyo ni tauhidi ya aqida, la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar. Katika tauhidi hii Mwenyezi Mungu amemwambia hata kipenzi chake Nabii Muhammad, Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Yani walaqad uhiya ilayka, kwa hakika pamefunuliwa habari kwako Muhammad, habari sio kuwa ngeni. Wa ila alladhina min qablika, habari hii pia ilifunuliwa kwa wale waliopita kabla yako mitume wengine. Habari yenyewe ni nzito sana. La in ashrakta, wallahi Muhammad, kama utaingia katika ushirikina wewe pia ufahamu ya kwamba la yahbatanna amaluk, zitaporomoka amali zako zote njema, ziwe hazina maana. Wala takunanna min alkhasirina, na utakuwa tu miongoni mwa waliokhasirika. Ukitaka salama mbele ya Mola wako, balillaha fa'bud, bali Mwenyezi Mungu peke yake muabudu. Wa kun minashakirina, na uwe ni miongoni mwa wale wanaomshukuru Mwenyezi Mungu. Tauhid al-aqida. Baada ya tauhid al-aqida tukasema kwamba Mwenyezi Mungu ameingiza tauhid al-ibada. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Hii tauhid ya ibada. Na pale pale kwenye aya hiyo hiyo ya tauhidi ya ibada haitakuwa kweli mpaka iambatane wa bilwalidaini ihsana, na kuhusu wazazi wawili kuwafanyia wema. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, endapo itakufikia wewe mwanadamu ukubwa mmoja kati ya wawili hao, ama baba au mama, na wewe uko hai, fala taqul lahuma uffin, usije ukathubutu kutamka kwa wawili hao hata neno dogo la kuonesha kwamba umekasirika. Tukasema hapa yakulu Habibullahi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, anasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, law kana hunaka kalimatan aqalla min kalimati uffin, hapa kama ingelikuwa kuna neno lilokuwa chini zaidi kuliko neno la uffin, laqalaha Allahu, wallahi Mwenyezi Mungu angelitumia kwenye Qur'an, lakini hakuna zaidi kuliko uffin, yani kuonyesha mguno wa masikitiko au kufyonya au kushuna, kuonyesha kwamba umekasirika na vile ambavyo wale waliofikiria kwenye umri ule sasa akili zao unaziona kama kwamba wajinga sana, wapungufu sana, na unaonyesha wamekasirika sana anavyokuambia. Wala tanharhuma, ili ukubaliwe swala zako sasa. Wala tanharhuma, na wala usiwakaripie hawa kwa kuwaambia maneno makali makali, bali badili yake waqul lahuma qawlan karima, useme nao maneno matukufu ya heshima. Hapa tukasema hivi, nairejea tena habari hii kwa uzito wake ulionayo, kwa kuwa tunapita katika sharti miongoni mwa shuruti za kukubaliwa mtu ibada zake wakati anajipendekeza kwa Mola wake na kusali sana. Kumbe huku kuna wazazi wawili, imevunjwa tauhidi almuamalati, mtu akashughulika na tauhidi ya aqida, tauhidi ya ibada, ile tauhidi yani kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika muamalati, matendeyano ya yeye na wazee wake, ikawa imeharibika, atakuwa muflis, hana kipatacho. Inna rajulan, hakika mtu mmoja, kana yukrimu ummahu, alikuwa anamheshimu na kumtukuza na kumkirimu mama yake mzazi. Yuqaddimu laha ta'aman, anampelekea chakula binafsihi, yeye mwenyewe anahangaika, hataki hata kumtuma mtu, mama yake anampelekea chakula mwenyewe. Wayaghsilu thiyabaha, na anakosha nguo zake Biyadaihi, kwa mikono yake mwenyewe, lakini anayafanya yale khashiyata an tataadha zawjatuhu, kwa kuogopea asije kaudhika mkewe. Maana mkewe kishamwambia, mimi nguo za mama yako sifui, naweza fua mwenyewe, mimi sikuja hapa kumfulia Yesu, mimi si yaya hapa. Sasa huyu bwana anayafanya mazuri yale, lakini anamuogopa mkewe kumuudhi. Min khidmatiha, katika jambo la kumtumikia mama yake. Falamma mata, alipokufa kijana huyu, laqiya Allah, alikutana naye Mwenyezi Mungu, wa huwa alaihi ghadbanun, Mwenyezi Mungu akiwa juu yake kijana huyu amekasirika makasiriko makubwa. Malaika wanayajua yale mema yake anayoyafanya, yaliyo ndani ya moyo wake hawajui malaika. Wanamuona jalla jalaluhu amekasirika naye. Qalat almalaikatu alkatibuna, wakasema malaika waandishi wa amali njema, ya rabbana, e Mola wetu, ma alimna minhu illa khaira, huyu kijana sisi hatutambui jengine kwake yeye isipokuwa kheri tupu. Falimadha laqitahu wa anta alayhi ghadbanun, kwa nini basi umekutana naye hali ya kuwa wewe juu yake umeghadhibika mno? Qala, Mwenyezi Mungu akawajibu malaika kwa kuwaambia, lianni a'lamu ma la ta'lamuna, ndiyo nimeghadhibika kwa sababu mimi nayajua msiyoyajua nyinyi, na nitakwambieni siri ilivyo. Innahu, hakika kijana huyu, kullama qaddama laha ta'amaha, kila alipokuwa akimpelekea mama yake chakula chake, au ghasala laha thiyabaha, au akamfulia nguo zake, tawajjaha ilayya, huyu kijana alikuwa akinielekea mimi na kuniomba, qailan, huku anasema kimoyomoyo, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, khudhha, hebu mchukue kiumbe chake utaabani tena huyu, wa arihni minha, na unistareheshe na kunipumzisha mimi. Nataka kustarehe na mke wangu, nafasi sina, hichi kikongwe kuchukui tena ikawa basi. Ananiomba mimi nimuondoe duniani mamake, kachoka naye. Mamake aliteseka, akakubali kukaa na njaa ili mwanawe asome. Alipomuona tu mwanawe anahangaika na maradhi, mama mtu akaanza kuteseka sana, wapi atapata matibabu mwanawe? Lakini sasa hivi mambo yamebadilika, mtoto anaomba kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mchukue huyu, wa arihni minha, na unipumzishe mimi na yeye. Min ajli hadha, kwa sababu hii, ghadhiba Allahu alaihi, amekasirika Mwenyezi Mungu sana juu ya binadamu. Hapa ina maana katika sharti ya kukubaliwa mtu ibada zake kama ibada ya sala, sharti imeondoka, imetenguka, na Mwenyezi Mungu akubali tena, kwa sababu ameondosha mtu tauhidi almuamalati, kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika matendo mema ya kuwatendea wazee wake, amevunja mpaka ule. Taalau ila ummahati buyutina, sogeeni tena tuyazungumze mambo yanayowafika mamama katika majumba yetu. Kaifa asbaha aluququ, kwa kiwango gani imepambazukiwa kuasiwa wazazi wawili. Wa kaifa sara aljuhudu, na kwa kiasi gani imefika kupingwa amri za Mwenyezi Mungu kuhusu habari ya wabilwalidaini ihsana, hususan hasa hasa mambo haya yanapatikana baada an yatazawaja ibnuha, baada ya kuoa mwanawe mwanamme huyo mama. Kwa hakika anapata tabu sana mama mtu, aglab, mara nyingi tuqta'u al-arhamu, Hukatiliwa mbali koo, ikawa hazijulikani tena kwa sababu ya mwanamke. Na Mtume anasema ma taraktu ba'di fitnatan fi dunya illa an-nisa, sijaacha mimi nikiondoka duniani mtihani mkubwa sana ala rijali, dhidi ya wanaume, minan nisai, kuliko wanawake. Watafika kudharau wazazi wao kwa sababu ya mwanamke. Tuqta'u al-arhamu, hukatiliwa mbali koo. Wa idha jaathu litazurahu, mama yake mtu kama anakuja kumtembelea nyumbani mwanawe, maana yeye hapiti, inabidi mama mtu amfuatie yeye sasa. Fi baiti zauja, katika ile nyumba ambayo anaishi mkewe, akipiga hodi mama mtu, abati zaujatu an taftaha laha baban, anakataa kabisa yule mwanamke kumfungulia mama yake mumewe mlango, au tarudda laha jawaban, au angalau kumrejeshea jawabu tu, kumwitikia na kumuuliza. Anaona ameingia pale kiumbe mbaya sana, anamfanya kama mke mwenziwe. Anafika wakati mpaka anamuonea wivu na kumdhania mama mwenziwe kwamba labda anafanya fiili mbaya na mwanawe mwanamume. Mamama wanaingia katika tabu kubwa. Alafu akitoka pale mtu anaingia msikitini anaswali, na kumbe mama yake amemtosa katika balaa moja kubwa. Hapa katika sharti hii Mwenyezi Mungu akubali ibada ya mtu. Inna rajulan min dhawil yasari, hakika kuna bwana mmoja katika watu wenye wepesi wa maisha, wasaati, na mwenye wasaa mkubwa. Kana matbu'an mansiban, alikuwa ni mtu mwenye kufatwa fatwa sana na watu kwa sababu ya mansibi yalionayo ya mali. Min manasibi dunia, katika sehemu ya hadhi za kidunia. Kwa hivyo anafatwa fatwa na watu, wanamuombaomba kila wakati, ana marafiki wengi kwa sababu ya kitu alichonacho. Fagharrathu duniyahu, bwana huyu ikamkhadaa dunia yake. Wa kana yaishu maa zawjatihi wa ummihi, na alikuwa anaishi kwa pamoja na mkewe na mama yake mzazi, nyumba moja. Mama mtu akajiona kwamba mimi sasa nastiriwa na mwanangu, kimfaacho mtu chake, bila shaka sasa nitapata kivuli changu, nimo ndani ya nyumba ya mwanangu. Ala wa usibat ummuhu biljununi, mara umri umekuwa mrefu, maskini yule mama akapatwa na maradhi ya ugonjwa wa akili, akawa mwendawazimu. Fakanat, basi katika ugonjwa ule wa akili akawa huyu mama takumu min al-laili, ananyanyuka kitandani usiku wa manane, watoto wamelala, ndo mgonjwa, hana akili, anayaona mwenye yale anayoyaona kwenye akili yake anamfanya asilale, apalaliki, anainuka. Akiinuka watasihu, anapiga makelele makubwa, na anayosema hayajulikani, maanake ni mambo ya mgonjwa wa akili. Siku moja faqalat lahu zawjatuhu, mkewe akamwambia mumewe, waqad wada'at ra'saha, na kavizia ile mwanamke wakati amekiweka kichwa chake amama ra'sihi, mbele ya kichwa cha mumewe, ala wisadatin wahida, wakiwa juu ya mto mmoja wa kulalia. Akaona nafasi hii hapa sasa hivi nisilaze damu, ikabidi akamwambia mumewe wakati wako pamoja sambamba juu ya kitanda, kichwa cha mke anafanya deko kiko mbele ya kichwa cha mumewe kwenye mto mmoja. Anamwambia mumewe sasa kwa sauti nyororo, sauti anayoijua, sauti ya mtego. Kwa mumewe akitamkia sauti kama ile lazima mtase amtie mbaroni. Akamwambia, hal sanadhallu fi hadha shiqa, Anamwambia mume wake kwamba nina suala moja nataka nikuulize. Mume anamwambia uliza 100, moja nini? Wewe uliza 100, unasemaje? Akamwambia hal sanadhallu fi hadha shiqa, hivi sisi tutaendelea kudumu siku zote katika shakawa hii na tabu hii, min ajli ummik, kwa sababu ya mama yako huyo, mpaka lini? Mimi nakuonea huruma mume wangu, unarejea kazini, kazi zako nzito zina tabu, unatumia akili sana muda mrefu, halafu wakati wa kupumzika huyu bibi anainuka usiku wa manane anapiga makelele, hapalaliki tena panakuwa. Je, mume wangu, mpaka lini mambo haya? Hebu niambie mwenyewe. Na sio wewe tu, na mimi silali vile vile. Zuku limekuwa kubwa. Faqala laha, yule bwana imani yake kwa mama yake bado kubwa na nzito, akamjibu mkewe akamwambia, wa madha afalu bi ummi, mimi nitafanya nini na yule mamangu mzazi? Nifanyaje mimi? Afu mgonjwa wa akili. Qalat lahu, mwanamke akamjibu mumewe akamwambia, ufanyeje? Unanichekesha, la kunifanya ulijue, unataka kunionyesha uzembe na upumbavu wa mwanamume mzima. Tunateseka siku zote hapa usiku wa manane hapalaliki, alafu unasema tufanyaje? Vipi tufanyaje? Huna la kulifanya wewe. Akamwambia nifanye nini na huyu mamangu mzazi mimi? Akamwambia sikiliza, mimi nitakupa njia. Innaha tasadu ila sath, mama yako usiku wa manane anapanda anakwenda juu kwenye varanda ufatano, kula yaumin, kila siku anapiga makelele kule, anaimba. Utafanyaje vipi? Fasad waraaha, panda na wewe nyuma yake kinyume nyume, asijue. Utafanyaje vipi? Mvizia anapanda juu kileleni kule, panda nyuma yake kidogo kidogo hivi, nyatia nyatia. Thumma, kisha baada ya hapo, ikdhifha, msukumilie mbali ghorofa 7 ghorofa 5 kule, min fawqi sathi, wakati kujua varanda juu kule. Utafanyaje vipi? Huku mwanamke akiwa na deka na uzuri wake, kajipamba na kila aina ya manukato, ameweka kichwa chake kwenye mto mmoja na mumewe, anazungumza habari ya mama yake yule mumewe, yani mkwewe, na anamfundisha mumewe la kumfanyia mama yake. Haya ndiyo mambo walionayo mamama majumbani, hasa mtoto akifika kuoa, balaa kubwa inakuwa. Anasahau kila kitu na anachukua plot na plani anazopewa na mwanamke sasa dhidi ya mamake mzazi. Mwanamke pengine anakwenda ugangani na waganga kama unavyowajua, yataalamuna ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, kitu ambacho amejifundisha ni kutenganisha baina ya mtu na mkewe, mtu na mama yake, mtu na nani wake. Kazi yao ni hiyo tu. Atamwambia chukua maandishi haya na kuandikia maandishi haya, utapolala weka chini ya mto, lala nayo, utakachokiona usingizini njoo niambie. Shetani tayari kishapaliliwa pale. Shetani anamuonyesha kwamba ubaya anao mamake mzazi, hivyo watoto wote anaowazaa ni kwamba hakai hata mtoto mmoja, ni mama yake ndio mwenye kuwaua. Ndio shetani kazi yake hiyo. Akishapata mwanya, ukimshamtawalisha basi umekwisha. Matokeo yake anakubali mtu fitna ile kuwa mama yake ndio mbaya, ndio anomdhuria wanawe. Basi mwanamke anamwambia utafanya nini? Huyu mama yako anapanda kila siku ghorofa ya 5 kwenye sehemu ya paa, varanda iko hivi, wewe panda nyuma yake, na ukifika pale juu hapana kungojea jengine, unamvizia vizia pale, msukumilie mbalini, ikdhifha min fawqi sath, msukumilie mbali juu ya paa kule, na usiogope kitu. Fala yadri, hakuna atakayejua bimautiha, kwa kifo chake mama yako, ahadun, hata mtu mmoja. Usiku wa manane atajua nani?
Wadaratil fikratu, zikaanza kuzunguka fikra, fi ra'si ibniha, katika kichwa cha mwanawe yule bibi. Fikra zinakwenda sasa, zinasema kwamba ayurdhi zaujatahu, hivi ndo amridhishe yule mkewe, au yurdhi ummahu, au amridhishe mama yake mzazi. Zinagongana fikra sasa. Ayurdhi ummahu wa yughdhibu zaujatahu, amridhishe mama yake na kumkasirisha mkewe. Am yurdhi zaujatahu wa yughdhibu ummahu, au amridhishe mkewe na kumkasirisha mama yake. Siraun anifun, ilikuwa ni miereka mizito ya mapambano kwenye kichwa, ugomvi mkubwa, akili yake inagombana sasa. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo ajuaye. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bizinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana'a al-layli wa atraf an-nahar 'ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna ya rabbal alamin. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asiyatik, waqsim lana min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, waqsim lana min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya, ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الواحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك اللهم ضاقت علينا الأرض بما رحبت، اللهم أغثنا غيثا نافعا ولا تجعلها عذابا. اللهم ارحمنا فإنك بنا رحيم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. ألطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا.
Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala abdika rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.